Hali yako na habari za leo ni Azam News. Mimi ni Barwan Mohuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo kawaida, tunaanza na muktasari.
Kuna watu walikuwa wanaingiza zile sukari halafu na kuharibu market na viwanda vya Uganda.
Rais Magufuli na Rais Museveni wakutana Ikulu Dar es Salaam, waeleza nia yao na serikali zao kuimarisha biashara.
Kwa bado kuna ukakasi mkubwa kuhusiana na tuhuma zinazowakabili viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania.
Chama cha kutetea haki za walimu chajipanga kushtaki CWT, walimu hawajanufaishwa.
Mzee wa miaka 70 ahukumiwa kifungo cha jela miaka 70 kwa kubaka mtoto wa miaka 12. Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Dr. John Pombe Magufuli wameelezea nia za serikali zao kuimarisha biashara baina ya nchi hizo mbili ili kukuza uchumi wa nchi pamoja na ustawi wa watu wake. Viongozi hao wametoa kauli hiyo katika mkutano wao na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya siku moja ya kikazi ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambapo pamoja na mambo mengine rais huyo amezungumzia kwa mara ya kwanza suala la zuio la sukari ya Zanzibar kuuzwa Tanzania bara. Florian Kaijage na maelezo kamili.
Rais Yoweri Museveni anawasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kisha kukagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake. Msafara ukaelekea Ikulu, yakafanyika mazungumzo ya faragha na kisha viongozi hao wakajitokeza mbele ya hadhara hii. Marais Dr. John Magufuli na mgeni wake Yoweri Kaguta Museveni wamesema wamejadili kwa kina umuhimu wa kuweka mazingira bora ya kufanya biashara ili kuinua uchumi kwa manufaa ya mataifa yao mawili.
Chuma kinatoka Uchina, sementi inatoka Uchina, kwa sababu kwanza walikuwa wanasema sementi ya hapa sio nzuri sana kwa kutumia kwenye mabwawa. But now we have solved that. So, mnataka sementi ya aina gani? Wakatuambia sasa viwanda vinatengeneza, na viwanda vya sementi vimeongezeka kwa sababu yale mabwawa yote yanataka sementi, gari moshi yanataka sementi. Sasa chuma, gari moshi yanataka chuma. Kwa hiyo sehemu ya kwanza wanaweza kuweka pesa ni ile ya infrastructure. Sehemu ya pili ni sehemu ya biashara, viwanda, hoteli.
Sukari nyingi iliingia Kenya pamoja na Uganda na nyingine ikawa inapitia huko Tanzania, lakini sukari ile ilikuwa haikutengenezwa na viwanda vya kutoka Uganda. Kuna watu walikuwa wanaingiza zile sukari halafu na kuharibu market na viwanda vya Uganda. Ni vile vile sukari ya namna hiyo ilitaka kuingia kupitia Zanzibar. Consumption ya Zanzibar ni tani 20,000. Kiwanda kinatengeneza tani 4,000 hadi 5,000, lakini walianza kudimandi kuleta sukari huku kuuza. Tumelizungumzia hili kwamba ni lazima tuliangalie upya. Inapokuja sukari nyingi ya kutoka nje, actually inakuja kuua viwanda vyetu na kupunguza rate ya employment ya watu wetu.
Rais Museveni akaelezea mustakabali wa wakimbizi milioni 1.4 wa Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na matumaini kwamba hao wa South Sudan watarudi. Tutapanga United Nations wapatie chakula kila nyumba, labda warudi mwezi wa Januari kama wakipata vifaa vya kilimo na mbegu kusudi waweze kupanda mwezi wa Machi, kwa sababu mvua ya kule inaanza mwezi wa Machi.
Miongoni mwa mambo mengine yaliyojadiliwa ni mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga Tanzania, kama anavyoeleza Rais Magufuli.
La kutoka Hoima kwenda Tanga. Tumesema mradi huu mawaziri wote wanaohusika na wataalamu wote wanaohusika na mradi huu waupeleke kwa spidi kubwa, kwamba pamekuwa na ucheleweshaji kidogo. Sasa katika pande zote za Uganda na Tanzania wahakikishe kwamba mradi huu unaanza mapema.
Rais Museveni hakosi kichekesho, na hivi ndivyo ilivyokuwa pale alipoonesha kuwa anaiweza lugha ya Kiswahili.
Unasemaje kwa Kiswahili? Feri, kivuko. Oh, kivuko ndio tunasema kivukoni. Kivukoni inatokana na kivuko hicho. Oh, so naona mimi ni Mswahili wa hapa.
Rais Museveni amekuwa kiongozi mkuu wa nchi ambaye amezuru Tanzania mara nyingi zaidi tangu serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani chini ya Rais Magufuli. Amesema mwenyewe anajisikia yuko nyumbani, na Rais Magufuli amesema angependelea zaidi kujisikia hivyo hivyo awapo nchini Uganda. Kutoka Ikulu Dar es Salaam, Florian Kaijage, Azam News.
Mahakama ya wilaya ya Bukoba imemhukumu mzee Etrazius Joseph mwenye umri wa miaka 70 mkazi wa Maruku kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12. Taarifa zaidi na Junior Mwemez kutoka Kagera.
Mzee huyu ambaye ana umri wa miaka 70 amejikuta akiambulia kilio baada ya mahakama ya wilaya ya Bukoba kumtia hatiani na kumhukumu kwenda jela miaka 30 kutokana na mashahidi 6 waliotoa ushahidi mahakamani hapo.
Umeniua lakini. Umeniua lakini sio kweli.
Kando ya mahakama ya wilaya, mwanasheria ambaye amekuwa akiendesha shtaka hilo Emmanuel Kaigi akatoa ufafanuzi juu ya kesi hiyo.
Kesi ambayo imemalizika hapa mahakamani inahusu ni kosa la ubakaji ambaye binti aliyebakwa ni victim mwenye umri wa miaka 11 na mtuhumiwa mwenyewe anaitwa Charles Joseph, babu mwenye au mzee mwenye umri wa miaka 70. Tukio ambalo lilitokea katika kata ya Maruku katika manispaa ya Bukoba hapa. Na kimsingi tukio hilo lilitokea mwaka jana na kesi imeendeshwa kwa kuita mashahidi mahakamani hapa, ambapo mshtakiwa ametiwa hatiani na kuhukumiwa kutumikia adhabu ya jela ya miaka 30.
Kutokana na kushamiri kwa vitendo hivyo vya ubakaji, Kaigi pia akatoa wito kwa wananchi ili kuendelea kuwafichua waovu hao.
Wito wetu kwa ndugu au kwa wananchi kwa ujumla kwamba matukio haya yamekuwa ya ukatili, kama tukio la ukatili la kinyama yanatendeka huko vijijini, lakini bado taarifa haziwezi kufika kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya kuwashughulikia hao wahalifu wa namna hiyo. Hivyo ni rai yetu kwamba watu wajitokeze, watoe taarifa kuhusiana na tukio hili.
Licha ya mahakama kumtia hatiani mzee huyo mwenye umri wa miaka 70 na kumhukumu kifungo cha miaka 30, bado inaendelea kusikiliza kesi nyingine ambapo baba yake mzazi na mtoto huyo naye ni mtuhumiwa. Junior Mwemez, Azam News, Kagera.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kuweka sera maalum ya kusimamia sekta binafsi ili kusaidia kuondoa changamoto mbalimbali katika sekta hiyo. Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salum Ali amesema sera hiyo ni miongoni mwa mikakati ya serikali katika kuwasaidia wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali kutumia vyema soko la Afrika Mashariki kuuza bidhaa zao. Naima Haji anaeleza zaidi.
Akifungua mkutano wa siku moja wa wadau wa sekta binafsi visiwani Zanzibar, Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salum Ali anaelezea namna ya sekta binafsi zinavyotoa mchango katika kukuza uchumi wa nchi.
Kwa hiyo tumesema kwamba lazima tuwe na utaratibu mpya, tuwe sio tu tunafanya biashara, lakini tuwe vile vile fanya biashara lakini na kuzalisha baadhi ya vitu hapa Zanzibar na kuvisafirisha nje.
Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuona biashara inasaidia katika kupunguza umaskini katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Zanzibar ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndio maana sisi tupo mahali hapa kusupport kitu hicho.
Aidha, Balozi Amina amesema bado serikali inaendelea kuwashajihisha wajasiriamali kuhakikisha wanazalisha bidhaa zenye ubora na viwango ili ziweze kuuzika katika soko la Afrika Mashariki. Akizungumza kwa niaba ya wadau wa sekta binafsi, Hamadi Hamadi ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuiboresha jumuiya ya wafanyabiashara Zanzibar ili wadau wa sekta binafsi wazidi kuwekeza nchini.
Swala zima la ukosefu wa fedha za kuendeleza miradi au biashara, lakini pia kuna swala zima la market bureaucracy ndio challenge kubwa sana ambayo inakabiliana na private sector ya hapa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kuipitia kwa ufupi ripoti ile, nimeona ipo haja kubwa sana kuimarisha Chamber of Commerce ya Zanzibar kuliko kuanzisha taasisi nyingine mpya.
Kuundwa kwa sera itakayosimamia sekta binafsi hapa visiwani Zanzibar kutaweza kusaidia kuinua uchumi wa nchi, ambapo sekta binafsi inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuleta maendeleo ya nchi. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Naam, bado uko nami Barwan Mahuza na mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Barwan. Chama cha kutetea maslahi ya walimu cha CHAKAMWATA wamejipanga kufungua kesi mahakamani kutaka viongozi wa chama cha walimu CWT kueleza mali zao ziko wapi ambazo zilipatikana kutokana na kukatwa fedha zao 2% ya mshahara kila mwezi, lakini hazijawasaidia walimu hao. Estabela Malisa anakuja na maelezo zaidi.
Walimu wameingia kwenye mkanganyiko kutokana na wengine kuanza kuondoka kwenye chama cha walimu CWT kwa kile kinachodaiwa wengi kutonufaika kupitia makato yao ya kila mwezi. Mgawanyiko huo umesababishwa kuibuka kwa CHAKAMWATA, ambapo mwenyekiti wake Mwalimu Jafet Magesa amesema kwa muda mrefu walimu wamekuwa wakikatwa mishahara yao, lakini anadai hawajanufaika, hivyo wanaamua kwenda mahakamani.
Vile ukija kuangalia hawawezi kujisafisha, kama lazima wale viongozi wafikishwe mahakamani kwanza, ili na sisi tupate kuona kama kweli wale viongozi wetu wa chama kile cha walimu wako serious kufanya kazi, kwa sababu viongozi waliokuwepo na viongozi waliopita wengine wanajua yale madudu yalikuwa yanafanyika pale na yalikuwa yanafanyika kwa makusudi. Kwa bado kuna ukakasi mkubwa kuhusiana na tuhuma zinazowakabili viongozi wa chama cha walimu Tanzania. Ndio maana hata sisi CHAKAMWATA tumekuwa mstari wa mbele, tunajiandaa kwenda mahakamani mwezi wa 8 kwenda kushtaki kuomba walimu wanadai kuhusiana na zile mali zao, kwa sababu walikatwa michango mbalimbali na chama cha walimu Tanzania, lakini hatuoni faida na yale majengo yapo na hatujui mapato wala na matumizi ya yale majengo.
CHAKAMWATA tayari imeshapata wanachama 8,000 walioamua kujiunga kutoka CWT, ambao wanaainisha ni kwa nini wameamua kukaa kando.
Bahati nzuri hao wamesema wanakata 1% na nimeshuhudia kuanzia miezi miwili iliyopita wananikata 1%. Ile change inayobaki naendelea kufanyia mambo yangu mengine. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri.
Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una deni, basi CHAKAMWATA kama umeingia wanakutoa kabisa mpaka umalize deni lako lote. Kwa hiyo ndio unaanza kukata upya. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana katika CHAKAMWATA kwa kweli ukilinganisha na CWT. Tumekaa nao miaka mingi kuanzia sisi tunasikia babu, bibi huko CWT, CWT, kwa hiyo hawana jipya.
Madai haya yakatufanya tumtafute katibu mkuu wa CWT Deusi Seif, ambaye anasema kutokana na uwepo wa hali hiyo wameanza kukusanya maoni ya wanachama wao ili waweze kufanya mabadiliko ya katiba yao.
Tumeleta marekebisho ya katiba kwa sababu chama chetu kinaongozwa na katiba ambayo imetengenezwa na wanachama wenyewe. Kwa kama waliona chama kina mapungufu, kuna changamoto nyingi, tumeona la msingi kabisa ni marekebisho ya katiba.
Kwa tunaleta chini kule kwa wanachama wote ili waseme nini kifanyike, nini kiboreshwe, kwa sababu issue sio kuhama chama. Neno CWT halina shida, inawezekana shida ikawa uongozi au mfumo wa uongozi ambao mfumo umewekwa katiba. Walimu wenzangu, wanachama wenzangu, najua hicho chama kipya kinakuja, lakini ni vyema hata wakasoma dokumenti zao kwa ukamilifu. Yaani wewe utapewa 50% ya michango yako endapo chama kitakuwa na vitega uchumi tena vinavyojiendesha kwa faida. Kwa hiyo kitokea mwalimu amestaafu wakashindwa kumlipa, wakisema hana vitega uchumi vinavyoendesha kwa faida, atakuwa amekosa haki yake.
Chama cha walimu CWT kina jumla ya wanachama 270,000 nchi nzima, ambapo ilikuwa ni utamaduni wa kawaida kwa kila mwalimu anapoanza kazi amekuwa akijiunga na chama hicho, lakini kwa sasa yanashuhudiwa mapinduzi kutokana na ujio wa CHAKAMWATA. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Tunasalia hapa Dar es Salaam ambako wakazi wa jiji pamoja na wasanii wakiongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli wameuaga mwili wa msanii maarufu wa sanaa za vichekesho katika ukanda wa Afrika Mashariki, Amri Athumani maarufu kwa jina la King Majuto, kabla ya kuusafirisha mwili wake kupeleka Tanga kwa mazishi yatakayofanyika kesho Ijumaa. Jamal Hashim ameshuhudia tukio hilo.
Ibada ya kumswalia marehemu King Majuto imefanyika katika msikiti wa Maamur na kisha mwili wake kuelekea katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya watu kutoa heshima zao za mwisho. Ni miaka 60 akiwa katika tasnia hii ya filamu. Marehemu Amir Othman maarufu kama Mzee Majuto hivi sasa ni tayari kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea katika mkoa wa Tanga. Hiyo ndo safari yake ya mwisho. Eneo hili lote limefurika watu waliojitokeza kwa ajili ya shughuli hii, ambapo Rais Dr. John Magufuli pamoja na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete wote walishiriki. Marehemu King Majuto alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na ushiriki wake kwenye uigizaji wa vichekesho hapa nchini. Baadhi ya watu wakaeleza kwa namna wanavyomkumbuka.
Limekuwa ni pigo kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na Mzee Majuto kwa ushirikiano mkubwa sana, na nachelea kusema kwamba ni hakika kwamba pengo lake haliwezi kuzibika. Na msiba huu wa mzee wetu Majuto umetupa funzo kubwa sana sisi kama binadamu kwamba kudra pamoja na jitihada ambazo kama binadamu tunafanya, lakini siku zote jitihada haziwezi kuzidi kudra za Mwenyezi Mungu.
Tunatambua ni namna gani mzee wetu amechangia katika sekta kwa ujumla, sekta ya filamu, michezo ya kuigiza pamoja na matangazo. Alianza kazi hii mwaka 1958, inakadiriwa hivyo, lakini serikali ilitambua nafasi yake na kupitia kampuni ya filamu ya Tanzania TFC, kazi yake ya kwanza iliwekwa katika mkanda na ikaanza kuonwa katika maeneo mbalimbali duniani.
Kumkumbuka kwa yale ambayo alikuwa amefanya mema, kwa sababu Majuto alikuwa mwigizaji, lakini aliweza kuswing katika sehemu mbili. Aliweza kuigiza kama mchekeshaji, lakini bado aliweza kuigiza kama serious. Kwa hiyo ni vigumu sana kupata watu namna hiyo.
Mazishi ya Amri Athumani maarufu kama King Majuto yanatarajiwa kufanyika mkoani Tanga siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Hebu tujikumbushe moja kati ya kazi za usanii zilizompatia umaarufu mkubwa Mzee Majuto katika tasnia hii wakati wa uhai wake.
Toba kanikaba mama yangu wewe umiza.
Uje malaria sio sawa sawa na mvua kwamba ikinani tu wa imemwagika, hapana.
Gaza kabisa baskeli yangu kagiza bonge la mtu ile fika itapona ya Allah, toba Mungu nistiri. Ah. Mama kama gunia la maharage.
Unajua nini wazee wa kijijini mmekaa jinsi nguo zenu zilivyochoka, basi na nyinyi akili zenu zinakaa zinachoka hivyo hivyo.
Maana msamaha mzee wangu, nisamehe. Matumbo yako juu juu kama vile mabewa kutaka kurushwa. Baba wangu ngoze baskeli.
Sio baskeli, uza hata nyumba.
Sasa mtu hajapimwa na chama majani ya mpera wapi?
Ni ndio nimeshasema hamna kweli.
Kwanza kwanza huwa anashuka amechukua mke wake. Ndio kachukua baskeli yangu haraka.
Nani anahitaji baskeli bwana?
Sasa umekaa kwa kazi ya babako wewe.
Basi hii itakuwa babako wewe. Kuna mgonjwa mwingine.
Wewe walete tu hata kama wako 10.
Hapo jana orodha ya wagombea wa urais Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilitolewa ikionyesha uwazi kuwa Rais Joseph Kabila wa Kabange hatogombea kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Desemba mwaka huu baada ya kuahirishwa mara kadhaa kwa sababu mbalimbali. Muungano wa chama tawala PPRD kimemtangaza waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary kuwa mgombea urais wao, huku upinzani Jean Pierre Bemba ambaye alirejea Kinshasa na kuwasilisha nyaraka zake za kuwania urais sasa atakapopata hasimu mpya. Kuangalia hili kwa undani kutoka DRC nilizungumza na Lubunga Biaombe, mwandishi wa habari Kongo.
Kila mmoja upande anaoelemea, wale ambao wanakuwa upande wa chama tawala wamefurahi na hii hatua, na wale ambao wako upande wa upinzani wamoja wanasema kwamba ni vizuri Kabila kuchukua hatua ya kutogombea, na ametaja mtu ambaye atakuwa na nafasi yake.
Kuteuliwa kwa Emmanuel Ramazani Shadary hakujazua maneno, maana na yeye anatoka kule kule tu kwa Kabila.
Hawatokei sehemu moja. Kabila anatokea mkoa unaitwa Tanganyika na Shadary anatokea mkoa wa Maniema, sio watu wa mkoa mmoja, kinyume na vile ambavyo imetangazwa kupitia vyombo vya habari na watu ambao hawapendi mambo yapate kuendelea vizuri hapa Kongo, wanataka tu tubaki hapo hapo tu katika hali ya migogoro.
Kukaa kando kwa Joseph Kabila kutaleta utulivu wa kisiasa hapo DRC.
Ndiyo, Joseph Kabila ametangaza kwamba hatagombea uchaguzi unaokuja wa tarehe 23 Desemba, na kufuatana na ajenda ya tume ya uchaguzi, rais ambaye atachaguliwa atapeana madaraka na Rais Joseph Kabila mwezi Januari mwakani. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa wa utulivu, ni hiyo watu tunategemea, na rais ambaye alichaguliwa na amefanya mihula yake miwili, akishaimaliza atapeana madaraka na yule ambaye atachaguliwa tarehe 23 Desemba, na hakuna sababu uweze kutokea mgogoro ama fujo baada ya uchaguzi, kwa sababu sote tunategemea kwamba uchaguzi utakuwa utulivu.
Naam, na kuzungumza yote haya tunajaribu kuyachanganua hapa studio. Nipo na mgeni Abdulkarim Atiki, karibu sana.
Asante Barwani.
Umemsikia Lubunga Biaombe akizungumzia kwa upande huo kuonyesha kwamba mambo sasa yamekaa tu sawa sawa, lakini wananchi wa Kongo matumaini yao ni kama yamefifizwa hivi kwa wengi wao, na hasa wale wa mashariki na kusini mwa nchi baada ya kuondolewa kwa baadhi ya wagombea ambao wanaonekana kabisa wameshakosa nafasi hiyo, akiwemo Katumbi. Hili linakwenda vipi?
Nadhani karata zake Katumbi alizicheza vibaya, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali ya Kinshasa inakanusha kwamba imemzuia kuingia. Anasema alikuwa anaishia ishia tu pale Kasumbalesa haji, sijui alikuwa anataka nini. Kwa hiyo wao wanasema kwamba hata hizo taarifa za kusema kwamba ndege ilizuiwa, hata hizo taarifa za kusema aliomba kibali, Membe amekanusha, Mende amekanusha kwamba Mende amekanusha kwamba hako, si kweli.
Lambert Mende.
Lakini la ujumla na la muhimu ambayo dunia imeiangazia ni kwamba Kongo ya Democratic Republic imeamua piga hatua moja kubwa kwamba huenda kwa mara ya kwanza tangu nchi hiyo imepata uhuru kuweza kubadilishana madaraka katika hali ya amani na utulivu. Lakini ukabila unaila pia nchi, kwa sababu inasemekana kwamba Kabila na huyu Shadary ni kama wanatoka eneo moja.
Lakini umemsikia hapa Lubunga anakataa
Kabila anatoka Tanganyika, province ya Tanganyika ambayo imeanzishwa juzi mwaka 2015.
mkoa mpya huu.
Mkoa mpya. Na huyu pia anatoka katika mkoa huo mpya ambao zamani ilikuwa ni wilaya, district ya Maniema. Lakini wote lugha yao ni Kiswahili. Lugha ya kwanza ni French, lakini lugha ya pili ni Kiswahili. Kwa hiyo hawa ni Waswahili. Na unaona kabisa hata yule baba yake Anaitwa Bakari, Ramadhani Bakari. Mama yake Tabu huyu Shadary. Na ni katika familia ya Kiswahili ambayo unaweza kuona kwamba yeye amekuwa Emmanuel labda kwa sababu ya kusoma katika shule za Kikatoliki. Utaona kwa sababu ya influence ya elimu. Elimu yote ya Kongo influence yake ni Roman.
Sawa. Sawa, Atiki, ukisema hivyo unalenga kusema nini? Kwamba Kabila ametengenezea mtu mwingine Kabila mwingine, ama unamaanisha nini?
Unajua utawala lazima uhakikishe kwamba unaondoka, umekaa miaka 18, na ikumbukwe kwamba miaka 18 ya Kabila ni miaka ambayo kumekuwa na shutuma mbalimbali kwamba ufisadi, kwamba anakandamiza na kadhalika na kadhalika. Na hata huyu Emmanuel
Ramadhani
Ramadhan Shadary yeye pia ni katika viongozi wanne ambao wamewekewa vikwazo vikubwa na nchi za magharibi, kwamba hata Marekani pia nadhani haruhusiwi kwenda, kwamba kuna vikwazo vikubwa kwamba wamekandamiza demokrasi na utawala ambao haukuzingatia haki za binadamu, wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani na security na usalama.
wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani. Sawa. Wakati huo kwa kumaliza maliza tu, wakati wa taarifa yetu ya awali kuhusiana na huko Kongo imeelezwa hapa kwamba sasa Jean Pierre Bemba atakwenda kupata mpinzani mwingine mpya, ndio huyu Shadary. Lakini pia tukumbuke kwamba Felix Tshisekedi, mtoto wa Tshisekedi wa Mulumba, naye amepata nafasi ya kugombea, japokuwa majina ya mwisho hayajatangazwa na tume hii ya CENI ya kuwataja nani na nani watagombea.
Takriban wagombea 26.
Wako wengi tu, lakini wale wakubwa ndio hawa.
Hata Victor Kamene ni mkubwa naye.
Unaona Vital Kamerhe, spika wa bunge wa zamani, unataka kuniambia nafasi ya Shadary unaitazamaje kwa haraka haraka angalau?
Kwa haraka haraka, kwa sababu ya mekanizmu ya utawala na namna ambavyo wenyewe Wakongomani wamejigawa na watu wanaamini kabisa, pamoja na mapungufu ya Joseph Kabila wa Kabange, lakini ameweza kuiweka nchi katika hali ya stability na kutambulika kitaifa na kimataifa. Naamini kabisa anaweza kupita kwa sababu kuna vyama 586 na hawa ni wagombea wamegawanyika sana. Kwa hiyo mi nadhani kabisa muungano wa FCC ambao ndio una pamoja na iko chama cha PPRD ambacho cha Kabila, mi nadhani bila shaka yote watashinda.
Nakushukuru.
Asante.
Asante. Ni Abdulkarim Atiki huyo na taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kukumbusha, hii ni Azam News, mimi ni Barwan Muhuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu.
Tunaendelea kuangalia Azam News. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu naitwa Nuru Mbulo. Kwa usiku huu tunatarajia maeneo yote ya nchi kuwa na hali ya ukavu, huku kasi ya upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini, na kwa pwani ya kaskazini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kote kutokea kusini kusini mashariki. Hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hali ni shwari kabisa. Hapo kesho maeneo machache ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa, tunatarajia kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kilimanjaro, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 11 katika maeneo ya Arusha pamoja na Babati. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, ila baadhi ya maeneo ya Kagera hapa tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua. Kama nilivyosema hapo awali, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 32 katika maeneo haya ya Mwanza. Hiko ni kiwango cha juu cha joto kwa siku ya kesho. Magharibi mwa nchi pia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi pia hapo kesho, maeneo ya Singida, Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Hali kadhalika katika mkoa wa Morogoro, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia pia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, lakini tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi kabisa katika maeneo ya Mbeya. Tunatarajia kiwango cha chini cha joto cha joto kufikia hadi nyuzi joto 8. Hivyo maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya baridi. Maeneo ya Lindi na Mtwara kwa hapo kesho, wakazi watarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 29 katika maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara. Hii ni pwani ya kusini. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, nikutakia uangalizi mwema wa Azam News. Usiku mwema.
Wanafunzi wa Kigurunyembe wagoma kuingia madarasani wakishinikiza uongozi wa shule kutatua kero zao. Na mfumuko wa bei washuka na kufikia asilimia 3.3 kwa mwezi Julai, NBS wataja sababu.
Karibu, bado uko nami, naitwa Barwan Mahuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu na hii ni Azam News. Huko Morogoro, wanafunzi wa shule ya sekondari Kigurunyembe inayomilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Morogoro wamegoma kuingia madarasani kwa kushinikiza uongozi wa shule hiyo kutatua kero mbalimbali zinazowakabili kwa muda mrefu hadi sasa hivi. Wanafunzi hao wamedai kuwa miongoni mwa kero hizo ni pamoja na uhaba wa vitanda na madawati pamoja na mitaro michafu katika maeneo ya shule yao. Mwandishi wetu Robert Mayungu anatupatia taarifa zaidi.
Ni vilinge vya wanafunzi katika shule ya sekondari Kigurunyembe katika manispaa ya Morogoro, ambapo leo hii wanafunzi wa shule hii wamegomea kuingia darasani, kwani pamekuwa na matatizo mengi ambayo yamekuwa yakisimuliwa kila siku na kushindwa kutekelezwa.
Tumeamua kuanzisha mgomo ambao kwa ajili ya kulinda maslahi ya wanafunzi. Kuna changamoto kede kede ambazo zinatukithiri sisi wanafunzi katika mazingira yetu ya wanafunzi, ikiwemo miundombinu mibovu. Kwa upande wa wanafunzi wa hosteli, mitaro na vyoo vimefurika, wanafunzi wanalala chini, hakuna vitanda, wengine wanalalia vitanda ambavyo ni vibovu, inapelekea wakati mwingine wanaanguka na wanazimia. Jambo hili ni la hatari.
Na sio kwamba taarifa hazifikii mahali husika, taarifa zinafika, lakini hakuna suluhisho lolote linalofanyika. Wanasema siku zote mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na Waswahili walikuwa wana maana kubwa sana wanaposema hiyo kauli.
Watu wanalala watatu au wawili katika kitanda kimoja, na watu wanalala chini, na kipindi wamelipia ada nyingi. Tunalipia takriban shilingi 1,350,000. Umeona? Sasa hilo jambo ukizingatia pesa tunayoitoa na huduma tunayoipata ni hafifu sana.
Mara baada ya wanafunzi kubainisha kero zao, nimezungumza na katibu mkuu wa jimbo la Morogoro Padre Wilfrid Maxeyo, ambaye anakiri kuwepo kwa kero zinazowakabili wanafunzi.
Kwa hivyo changamoto ambazo wanafunzi wamezitoa zipo zile zilizokuwa za kweli moja kwa moja, lakini zipo nyingine ambazo wameziangalia katika ngazi ya wanafunzi. Lakini basi kama utawala tunazipokea changamoto hizo zote na kuzifanyia kazi. Shule hii inatoa huduma, haifanyi biashara, inatoa huduma. Na unapotoa huduma maana yake kuna mahali pengine unapotafuta mapato ili kuiendesha shule hii iweze kwenda. Sasa unapokosa kupata pale pengine pa kusaidia, ndipo hizo changamoto zinajitokeza.
Mgomo wa wanafunzi wa shule ya sekondari Kigurunyembe umejumuisha kidato cha kwanza mpaka cha sita, ambapo pamoja na kupewa majibu ya kero zao na katibu mkuu wa jimbo, lakini wanafunzi hawajaridhishwa na majibu hayo na kusema wamechoka kudanganywa. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mfumuko wa bei nchini umeshuka hadi asilimia 3.3 kwa mwezi Julai, ikiwa ni upungufu wa asilimia 0.1 ukilinganisha na asilimia 3.4 iliyokuwa mwezi Juni, na hii ni kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imesema hii ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 15 mfumuko wa bei kushuka na kufikia kiwango hicho, ambapo hali hiyo imesababishwa na kupungua kwa bei za bidhaa. Alan Silvery anakuja na maelezo zaidi.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni taasisi ya umma iliyoanzishwa mwaka 2015 ikiwa na lengo la kuratibu takwimu rasmi kwa ajili ya matumizi ya serikali na wadau wengine. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, kaimu mkurugenzi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Ephraim Kwesigabo amesema kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Julai mwaka huu imepungua ikilinganishwa na kasi ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2018.
Ni katika kipindi cha zaidi ya miaka 15 iliyopita umefikia 3.3%. Mwezi uliopita, kipindi kilichoishia mwezi uliopita ilikuwa ni 3.4%. Na kama mnavyokumbuka, miaka iliyopita tulikuwa na mfumuko wa bei ambao unafikia tarakimu zaidi ya 2.
Baadhi ya wafanyabiashara katika soko kuu la Majengo lililopo katikati ya jiji hili la Dodoma pia wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu kushuka kwa mfumuko wa bei nchini.
Sisi kama wafanyabiashara linatuathiri kwa sababu wateja wanakuwa ni wachache. Kwa sababu wateja wanakuwa ni wachache, bidhaa zinakuwa ni nyingi kuzidi wateja.
Kwenye upande wa mahindi, mahindi yenyewe hayajashuka mpaka saizi debe ni 8,000 9,000. Naona mwaka jana kama saizi ilikuwa shilingi 6,000 5,000. Kwa hiyo kidogo kuna utofauti kidogo.
Sasa hivi kiukweli hali kutokana na ugumu wa maisha ndio imesababisha vitu kushuka bei. Ina maana ingekuwepo hali ya maisha ni nzuri, hivi vitu visingekuwa bei rahisi. Ina maana hata mzunguko ule wa mwanzo na sasa hivi kuipata hela ni ngumu, tofauti na mwanzo, kutokana na hela imekuwa ngumu kuipata. Kwa hiyo hata yule aliyokuwa anakuja ananunua machungwa shilingi 10,000, sasa hivi hawezi kuja kununua machungwa 10,000, anakuja ananunua machungwa shilingi 5,000 tu.
Katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Uganda na Kenya, hali ya mfumuko wa bei kwa mwezi Julai inaonyesha kupanda ukilinganisha na mwezi Juni mwaka 2018. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Serikali ya Uganda imetoa shilingi bilioni 100 za dharura kukabiliana na bei ya mahindi ambayo inaendelea kushuka kwa kasi. Zao la mahindi limepatikana kwa wingi mwaka huu kupita matarajio na hivyo kukosa soko. Uganda haina mpango maradufu wa kuhifadhi vyakula kwa miongo kadha hivi sasa, licha ya uwepo wa maghala yaliyojengwa miaka ya 80 lakini hayakukarabatiwa. Sasa hivi wabunge wanaishinikiza serikali iangalie miradi hiyo. Na kwa taarifa zaidi na mwandishi wetu Kasim Kaira kutoka.
Hiki ndicho kijiji cha Kipingu kilichopo ndani ya halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, ambapo wafugaji wanaoishi katika eneo hilo linalodaiwa kuwa ni hifadhi wanatakiwa kuhama.
Zao mwaka huu ni nzuri sana, na tukiwa na zao nzuri inakuwa na shida na bei.
We produced a lot of maize this time because we have two seasons that have overlapped.
Tulilima mahindi mengi sana kwani misimu miwili ilikutana. Sasa watu ninaowakilisha wanalia kutokana na athari za bei ndogo.
So we have a lot of maize and my constituents are crying.
Na shilingi 200 kwa kilo ama shilingi 150 ama 300 kwa kilo moja. So unaona mkulima hawezi akapata chochote. Ujue kwa ukulima, kwanza kulima, kutengeneza udongo ni pesa, lazima utumie tractor. Kupanda lazima utumie mbolea. Kama imeshamea lazima utumie mbolea ya top dressing. Uispray utoe madudu. Ukiona pesa ambaye tunaweka kwa ukulimaji, ukivuna hautapata hiyo pesa.
Watu wametoka Kongo, watu wametoka Kenya, wametoka Tanzania na Kenya ndio wako smart zaidi, wamejaa hapa, wananunua kwa hii bei nafuu, ndio watauza kwa bei kali huko kwao. Sasa serikali kitu ingefanywa kusimamisha hao wote, ama kuweka bei ya juu, kusema mkulima kama huko na mahindi usiuze mahindi chini ya shilingi 100, amini 1000, sababu sasa hii wanauza shilingi 150, shilingi 200, hiyo ni loss.
Ingia sokoni na labda utapata taswira bora. Wauza mahindi wengi walikimbilia kununua mahindi kwa bei ya juu kidogo kwa matarajio ya kuuza kwa bei juu tena kama ilivyokuwa mwaka jana. Lakini mwaka huu kuna zaidi ya tani milioni 5 za mahindi na soko limezidiwa.
Fika kote sokoni unakoenda hapa Kampala na kila mahala unaona kiwango kikubwa, idadi kubwa kabisa ya mahindi ambayo imeletwa, na shida sasa ni soko.
Hakuna pesa, walimi wanalia na sisi wasubuzi tunalia. Hata customer wanakuja wanataka bei, Ya 200 si mzuri.
Serikali imesikia malalamiko haya na kwa haraka kutangaza mfuko wa dharura.
Immediately avail Uganda shillings 100 billion for grain finance through the banking system at a maximum rate of 15% per annum interest rate to enable the purchase of grain by any individual Uganda trader.
Nimeamuru kutolewa shilingi bilioni 100 kwa haraka zitolewe kama mikopo na kwa riba isiyozidi asilimia 15 kwa mabenki ili iwezeshe ununuzi wa mahindi kutoka kwa mfanyabiashara mwana Uganda yeyote na hasa walio ndani ya mashirika ya wakulima.
Milioni
Bilioni 5 za mwanzo zitapatikana mwishoni wiki hii, ila maswali bado ni mengi, hasa kuhusu wale watakaonufaika na mikopo hii, na wakati bado kuna wasiwasi ya bei kuweza kushuka zaidi kama hata kutakuwa na ari ya kununua. Huku wengi walipofurahia mazao makubwa, hawakujua athari za wingi. Sasa wengi tayari wanaangalia mashamba yao, bila shaka wakiwaza kama watarejea kulima tena, kwani mvua mpya zimeanza.
Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Wakulima na wafugaji wanaoishi kijiji cha Kipingo kilichoko katika wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wameungana kupinga agizo la halmashauri ya Madaba la kuwataka wafugaji waondoke eneo hilo kupisha hifadhi. Mawazo Mwaijengo na taarifa zaidi.
Hiki ndicho kijiji cha Kipingu kilichopo ndani ya halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, ambapo wafugaji wanaoishi katika eneo hilo linalodaiwa kuwa ni hifadhi wanatakiwa kuhama, lakini wananchi wa hapa wanaungana, wakulima na wafugaji, kupinga agizo hilo.
Sasa safari hii serikali inatuvamia bila ridhaa yetu sisi. Eneo hili linafaa kwa kilimo na ufugaji.
Kwanza hao maliasili sisi hatufahamu wameingia kwa utaratibu gani, na pia kama tumewapokea kwa mkataba gani ambao tumekubaliana sisi wanakijiji, sisi hatufahamu. Na pia walipoleta hiyo barua yao tulikubali au hatukukubali, hawakufika kukaa na sisi wananchi wa Kipingo.
Tunatishiwa hapa kwa sababu wanasema ninyi kwanza mna ramani gani? Na mwenyekiti wetu anatishiwa kila siku, anaambiwa wewe utakamatwa ili anyamaze. Ndio Tanzania tulio nayo, ndio hapa kazi mlio nayo. Shida tulio nayo ni hii, na sijui kwamba hata sasa hivi sijui kwamba umekuja pengine umeshiba kwa wale wakubwa, na najua wakubwa wanakaa pembeni. Ndio shida yetu, wananchi hawaulizwi.
Awali mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba akiwasilisha taarifa kwa mkuu wa wilaya ya Songea ofisini kwake, amemwambia mkuu huyo kuwa kuna eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kuwapeleka wafugaji hao, jambo ambalo mkuu wa wilaya hiyo ameliunga mkono na kuwataka wafugaji wajiandae kuhama.
Tunataka kila mfugaji aende kwenye eneo ambalo litatosha kulingana na idadi ya mifugo alionayo. Eneo hilo lote litapimwa lote, alafu wafugaji watapewa hati miliki za maeneo hayo ili wasisumbuliwe tena.
Ni kama unavyoona nyuma yangu ni wananchi wanaondoka mmoja mmoja, lakini mkutano bado haujaisha. Hatujajua kwamba hawajalizika pengine na maamuzi ya serikali kusema waondoke katika maeneo ambayo yapo yanayodaiwa kuwa ni sehemu ya hifadhi. Kutoka katika kijiji hiki cha Kipingu katika halmashauri ya Madaba, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Polisi nchini Zimbabwe wamemkamata aliyekuwa waziri wa fedha nchini humo ambaye pia ni msemaji wa chama cha upinzani cha MDC Tendai Biti, ambaye jana mamlaka za Zambia walikataa kumpa hifadhi ya kisiasa na kumkabidhi nchini mwake. Gilbert Phiri, mwanasheria nchini Zambia, ameliambia shirika la habari la Uingereza Reuters kwamba Biti amekwisha kabidhiwa kwenye vyombo vya dola na kwa sasa yupo kwenye ardhi ya Zimbabwe. Mamlaka nchini Zambia leo ilikataa amri ya mahakama iliyowazuia kumsafirisha Biti nje ya nchi na kumkabidhisha kwa polisi mpakani. Msemaji huyo wa MDC jana alisafiri kwenda Zambia lakini alikataliwa kupewa hifadhi wa kisiasa. Polisi nchini Zimbabwe walikuwa wakimsaka Biti na viongozi wengine wanane kwa shutuma za kuwashawishi kufanyika kwa fujo katika kipindi cha uchaguzi ambapo Emmerson Mnangagwa alishinda na kuwa rais. Biti alitajwa pamoja na kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa kuwa wanatafutwa wiki iliyokwisha. Kwa mujibu wa hati ya kuwakamata hao na viongozi wengine wanatuhumiwa kwa kumiliki silaha za hatari, nyaraka za uchochezi na uchochezi wenyewe. Na kwa wakati huu tukupatie muktasari wa taarifa yetu ya habari.
Walikuwa wanaingiza zile sukari halafu na kuharibu market na viwanda vya Uganda.
Rais Magufuli na Rais Museveni wakutana Ikulu Dar es Salaam, waeleza nia ya serikali zao kuimarisha biashara.
Kwa bado kuna ukakasi mkubwa kuhusiana na tuhuma zinazowakabili viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania.
Chama cha kutetea haki za walimu chajipanga kukishitaki CWT wakisa walimu hawajanufaishwa.
Mzee wa miaka 70 ahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kubaka mtoto wa miaka 12. Kwa dhati kabisa tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo kwenye taarifa yetu hii ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Kwa pamoja tunakuaga tukikushukuru kwa kuwa nasi, na punde tu utakuwa naye Ahmed Abdallah kwa habari za michezo kupitia kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Asante na usiku mwema.